Mwanzo nilikujulisha kwamba tutakuwa na wageni hapa katika kipengele hiki cha mgeni wetu, na tupo na ofisi ya ardhi mkoa, tupo na kamishna wa ardhi msaidizi mkoa Rehema Kilonzi, lakini pia tupo na afisa mipango miji mkoa Bwana Fredi Mgeni.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyoitambulisha ofisi yetu kuwa ni ofisi ya ardhi mkoa wa Iringa.
Ndio.
Ofisi yetu ya mkoa wa Iringa ni ofisi ya ardhi mkoa, ni ofisi mpya kwa maana kwamba hapo awali hazikuwepo ofisi hizi, lakini kuanzia mwaka 2020 ndipo ofisi hizi zilipoanzishwa, na ofisi hizi zilianzishwa kwa lengo kuu likiwa ni kuleta kuweka karibu huduma kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana kwamba huduma tunazotoa sisi pale kama ofisi ya ardhi mkoa ni kwamba tuna zile huduma zote za ardhi zinapoanza kule katika ngazi ya halmashauri, ambayo sisi kwetu halmashauri tunaita ni mamlaka za upangaji miji, ambapo ndipo kazi za ardhi zinapoanzia.
Ndio.
Kwa hiyo zikifika kwenye ngazi ya mkoa, basi ndio zinapokamilikia zile kazi, kwa maana kwamba wananchi wanapokuwa wameandaliwa zile tunaita ramani za mipango miji, wanapopimiwa maeneo, basi zile ramani zinakuja kukamilika katika ngazi ya mkoa.
Naam.
Vile vile hati zile ambazo wananchi tunaziandaa kule kwa ajili ya maeneo ya wananchi, zinapoandaliwa kule ngazi ya halmashauri, basi zinakuja, zikishatoka kwa ngazi ya halmashauri zinakuja ngazi ya mkoa na tunazikamilisha pale, na huduma hiyo inakuwa imekamilikia pale. Kwa hiyo mwananchi anapata ile product ama tuseme ile hati yake sasa anaipata kutokea pale ofisi ya ardhi mkoa. Ni vyema wananchi wakafahamu kwamba awali ofisi hizi zilikuwa hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo mteja alikuwa analazimika kwamba kupata hati ikishakuwa imemalizwa ngazi ya halmashauri ni lazima aifate iende ngazi ya kanda, ambapo awali ilikuwa ni Mbeya. Kwa hiyo mwananchi alikuwa analazimika kutoka Iringa asafiri mpaka Mbeya ndio aweze kupata ile nyaraka yake ya mwisho.
Kwa sasa hivi wamerahisishiwa kuletewa ofisi.
Kwa hiyo sasa hivi imerahisishiwa. Lakini pia ifahamike kuwa hata kabla ya kuwa ngazi ya kanda pia ilikuwa inalazimika awali kabla ya mwaka 2008 ofisi za makamishna kanda kuanza, ilikuwa kamishna alikuwa mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo mwananchi alikiwa akiandaliwa hati, ile hati inabebwa inapelekwa Dar es Salaam kwa kamishna ambaye alikuwa ni mmoja tu.
Ndio.
Akisha isaini tena inapelekwa ngazi ya kanda kwa ajili ya usajili, ndio sasa mwananchi anaweza kuipata.
Ndio.
Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba hizi ofisi za ardhi mkoa zililetwa kwa ajili ya kuleta huduma karibu na wananchi zaidi. Ndio.
Sasa tuna mambo mawili hapa ya kuzungumzia kwa siku hii ya leo, umiliki wa ardhi kisheria, lakini pia pango la kodi ya ardhi. Tukianza na hii umiliki wa ardhi kisheria, kuna aina ngapi za umiliki wa ardhi kisheria?
Umiliki wa ardhi kisheria. Umiliki wa ardhi kisheria maana yake ni kwamba mwananchi anakuwa anamiliki ardhi yake kulingana na sheria za ardhi za nchi hii.
Ndio. Ndio.
Kwa maana anakuwa ana zile nyaraka muhimu za ardhi.
Ndio.
Ndio.
Zipi ambazo zinatambulika kisheria?
Okay. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 inatambua kuwa inatambua aina tatu za umiliki wa ardhi, ambapo kwanza sheria yenyewe ilitambua rasmi kwamba pamoja na kwamba mwananchi anaweza akawa hana hati au hana ile nyaraka aliyopewa na serikali, hata ile haki ya kumiliki ardhi kiasili sheria inaitambua.
Ndio. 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 Sheria inaitambua.
Ndiyo, kwamba wewe umekaa sehemu fulani kwa muda mrefu na labda ardhi hiyo uliipata kwa kurithi au kwa kununua, lakini huna zile karatasi za ardhi za serikali, hiyo miliki inatambuliwa.
Ndio. Ndio.
Hiyo kwanza tufahamu kwamba tunaita Umiliki wa kiasili.
Kimila manake.
Huo unatambulika, ni aina moja.
Ndio.
Lakini aina ya pili ni kupata hati za tunaita granted right of occupancy. Chini ya sheria ya ardhi namba 4, mwananchi anapata hati. Lakini pia tunazo hati za hakimiliki ya kimila. Hizi nazo tunazo ambazo zinatolewa kwenye ardhi ya vijiji.
Hii kisheria hii inakaaje hii za kimila?
Okay. Katika usimamizi wa ardhi hapa Tanzania, ardhi imegawanywa sehemu tatu.
Ndio. Ndio.
Tuna ardhi ya kawaida ambayo ndio hii ardhi ya mijini. Hii ardhi hii yenyewe kisheria inasimamiwa na kamishna wa ardhi za mijini.
Hizi za mijini.
Tunafahamu kwamba ardhi yote ni mali ya umma, lakini Mheshimiwa Rais ndiye aliyepewa mamlaka ya kusimamia kwa niaba ya wananchi.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na Mheshimiwa Rais akagatua yale madaraka yake kwenda kwa kamishna wa ardhi. Sasa hii ardhi ya mjini moja kwa moja tunaisimamia, inasimamiwa na kamishna wa ardhi. Ndio tunasema ardhi ya mjini au tunaita ni inaitwa general land, ardhi ya kawaida. Lakini tuna aina ya pili ya ardhi, ni ardhi ya vijiji, ile iliyoko chini ya mamlaka za vijiji. Kwa hiyo vijiji vinasimamia ardhi ile kupitia halmashauri za vijiji.
Hii ofisi ya kamishna haihusiki katika kusimamia hizi ardhi za vijiji.
Yenyewe ni kama mshauri tu, inapotokea kuna maswala yenyewe kama mshauri, lakini ardhi ile ya vijiji inasimamiwa na halmashauri za vijiji, na maamuzi yake yanatokana na mikutano ya halmashauri ya vijiji na mikutano mikuu ya vijiji husika
Za vijiji. Ya vijiji. Kwa hiyo maana yake unapotokea mauzo, labda mtu anataka kununua eneo fulani, lazima azione ofisi za vijiji na hawezi kwenda katika ofisi za kamishna wa ardhi.
kabisa. Kwa hiyo kule mtu anapoenda labda kuuziwa eneo, anapata taarifa zake kijijini, lakini anatakiwa kwenda kutambulishwa kwenye mkutano mkuu wa kijiji ili aweze kupewa, kujua kwamba kukubaliwa na wananchi.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo wananchi lazima wakubali, alafu yeye apewe eneo.
Ndio nakumbuka kwamba tunaposema ardhi ya vijiji sio kwamba ni ardhi kwa maana kwamba ni ardhi ya mamlaka ile ya kijiji.
Ndio. Ya kijiji, ndio.
Ni ile ardhi ambayo wananchi wanaishi ndani ya kijiji kile. Kwa hiyo inawezekana mwananchi anapata ardhi kutoka kwa mwananchi mwingine, lakini ustaarabu ni kwamba atapata taarifa kutoka kwenye halmashauri ya kijiji, lakini pia atakwenda kwenye mkutano wa kijiji, watasema kwamba tumepata mgeni huyu anapata ardhi kutoka kwa mtu fulani, na wananchi wakiridhia, basi anakuwa sehemu yao ya kijiji.
Na tukizungumzia hii ya umiliki wa hati ya ardhi ya kawaida, hapa tunazungumzia nini?
Yaani hati ya ardhi ya hii ndio tunaita hii ya kupewa na serikali sasa.
Ndio.
Ndio inayotolewa kwenye ardhi ya mjini au ardhi ya kawaida tunasema.
Aha.
Ndio ile inayotolewa na serikali.
Na hii leseni ya makazi hii ni nini huko?
Leseni ya makazi hii ni sheria pia katika fungu la 23 la sheria ya ardhi inaruhusu kutoa leseni ya makazi. Yenyewe ni hati ya muda mfupi, inatolewa ni ya miaka 5, ni katika zile sehemu ambazo zimejengwa, lakini upimaji wake wa ardhi unaweza kawa ni mgumu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanapewa zile leseni za makazi kuwatambulika.
Na hii inahusika katika maeneo ya mijini tu na si vijijini.
Hapana, vijijini hayo.
Kwa hiyo kama mtu anataka kujenga kiwanda kikubwa, hii pia maana yake ofisi ya kijiji inahusika na si ofisi ya kamishna wa ardhi.
Hapana. Sasa kule kwenye ardhi ya kijiji na kwenye kuna mipango.
Ndio.
Kwa hiyo ile mipango ya vijiji inapokuwa kama kuna ule mpango, ina maana mwananchi huyo atakuwa amepewa hiyo ardhi, lakini kama ardhi ile inahitaji kuwa na vibali fulani, ardhi ile inaweza ikahamishwa kutoka ile ardhi ya kijiji kuja ardhi ya kawaida, ambako sasa huku atapata hati ya kawaida ile ya miaka 33, 99 ama 66, na akasimamiwa na sheria hizi za mjini.
Ndio. Sawa, tukija kwa afisa mipango miji mkoa, ni utaratibu upi wa kufuata ili mwananchi aweze kupata hati?
Ya, asante.
Utaratibu huu unaelezewa vizuri katika sheria ya mipango miji ya mwaka 2007, sheria namba 8. Umeainisha wazi utaratibu wa kufuata namna mtu anaweza kupata hati miliki. Sasa hati miliki ni zao la mwisho kabisa katika mchakato mzima wa kumilikishwa.
Ndio.
Kuna hatua ya kwanza huwa inakuwa ni hatua ya upangaji, kwa maana ya kuandaa michoro ya mipango miji.
Ndio.
Na shughuli hizi kwa sehemu kubwa zinafanywa na mamlaka za upangaji, kwa maana ya serikali za mitaa au hizi halmashauri zetu. Kwa hapa Iringa tuna halmashauri 5. Kwa hiyo kila halmashauri ina jukumu la kupanga maeneo ya wananchi wake kwa mujibu wa sheria hii niliyoisema. Kwa hiyo hatua ya kwanza, wataalamu wa halmashauri, wataalamu wa ardhi kwa umoja wao sasa. Hapa anakuwa ni afisa mipango miji ambaye ndio anakuwa kama kiongozi wa timu, lakini anakuwepo afisa ardhi, anakuwepo mthamini pamoja na mpima ardhi au surveyor.
Ndio.
Kwa hiyo hawa sasa, kama eneo linataka kupangwa liko kwenye mtaa A, wataenda kwenye mtaa A kutokana na maombi ambayo yamekuja kwenye ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri husika. Kwa hiyo wakienda kule mtaani ama kwenye vitongoji wanaitisha mikutano. Kwa hiyo mikutano hii sasa kunakuwa kuna mikutano ya ndani na mikutano ya nje. Lengo la kuitisha mikutano hii sasa, kama watu wanataka kupangiwa maeneo yao, tunataka mchakato huu uwe wazi.
Ndio.
Inawezekana kuna watu wanataka kupangiwa maeneo yao, lakini maeneo haya yana migogoro ya ardhi, lakini maeneo haya sio ya kwao kwa ule umiliki wa asili kama alivyoelezea kamishna hapa. Kwa hiyo lengo kubwa hapa ni kuweka uwazi, lakini pia sheria inataka maazimio yatakayofikiwa kwenye mikutano hii yawe ndiyo sasa ridhaa ya wataalamu wa ardhi kupanga haya maeneo. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hiyo wakishakubaliana kwenye ile level ya chini kule sasa unaandikwa muhtasari. Ule muhtasari sasa unawaruhusu wataalamu wa ardhi kurudi kwa mara nyingine sasa kuanza mchakato wa kupanga haya maeneo.
Ndio.
Wakishamaliza kuyapanga, wanaandaa michoro ya mipango miji, wanaileta kwenye vikao vya halmashauri husika. Huku sasa michoro hii sasa inawasilishwa katika vikao vya management za halmashauri, lakini wakati mwingine wanakwendaga mpaka kwenye kamati za madiwani kutegemeana na uzito wa upangaji ambao unafanyika huko chini. Watu wa halmashauri, wataalamu wa halmashauri wakisharidhia na vikao vyao, hatua inayofuata inakuwa ni upimaji.
Ndio.
Kwa hiyo viwanja vile ambavyo vimekwisha pangwa, wataalamu wanarudi tena uwandani, wanaanza kupima kwa maana ya kuweka mawe ya mipaka. Na haya mawe ya mipaka ndio tumezoea kwa lugha ya kigeni tunasema beacons. Kwa hiyo kila kiwanja ambacho kimepangwa kinawekewa mawe. Shughuli ya kuweka mawe ikishakamilika, mpima ardhi anaandaa majarada pamoja na ramani za upimaji.
Ndio.
Ramani hizi sasa anazileta kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa. Kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa hapa pia kwenye ule mchoro wa mipango miji nao atauleta kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa. Kwa hiyo mchoro nao utapitishwa na huu mchoro wa upimaji nao utapitishwa na mpima ardhi wa mkoa. Yaani mchoro wa mipango miji utapitishwa na afisa mipango miji wa mkoa, lakini mchoro wa upimaji utapitishwa na mpima ardhi wa mkoa. Sasa hizi nyaraka mbili zikishaidhinishwa, michoro hii inarudishwa tena kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo kule sasa afisa ardhi mteule anaanza kuratibu zoezi la kuandaa nyaraka za umiliki. Kwa hiyo sasa ndio tunaingia hatua ya mwisho ya kuandaa hati miliki. Kwa hiyo sasa afisa ardhi mteule yeye atatumia mchoro wa mipango miji ambao unaonyesha ubunifu wa viwanja mbalimbali, kwamba barabara itapita wapi, maeneo ya wazi yatakuwa wapi, maeneo ya makazi, biashara, viwanda na kadhalika. Atatumia ule mchoro kupata matumizi ya kiwanja.
Ndio.
Alafu atatumia mchoro wa upimaji kupata ukubwa wa eneo, lakini pia atapata na namba ya kiwanja, lakini pia atapata na namba ya usajili wa ramani ile ya upimaji. Sasa hizi taarifa zote ni muhimu sana kwenye kuandaa rasimu za hati. Kwa Kwa hiyo kwa kifupi sasa tunasema hati ikishakamilika kwa kutumia hizi nyaraka, ndipo sasa inaletwa kwetu mkoani, lakini hapo tayari mmiliki wa eneo husika anakuwa ameshasaini baadhi ya nyaraka zile rasimu, analeta na picha zake. Jalada likishakamilika, halmashauri wanaleta kwenye ofisi ya kamishna, na utaratibu sasa huko unaendelea sasa wa kupitia kuzikagua hizi hati, zitasainiwa, baadaye zinasajiliwa na msajili wa hati na hiyo kwenye ofisi ya ardhi ya mkoa. Ikishakamilika basi mmiliki wa ardhi anapigiwa simu, anakuja kuchukua hati yake kwenye ofisi ya msajili wa hati mkoa wa Iringa. Huo ndio utaratibu.
Sawa, shukrani. Hii ni kwa maeneo yote ya mkoa wa Iringa, si kwa maeneo ya mijini peke yake.
Ni maeneo yote ya mkoa wa Iringa, lakini utaratibu nilioueleza ni kwenye maeneo ya mijini.
Ndio. Kwa nini ya mijini pekee na si kwa maeneo yote ya mkoa wa Iringa?
Kwa maeneo ya vijijini nayo yana utaratibu wake. Maeneo ya vijijini yanaongozwa na sheria ya kwanza, upangaji unaongozwa na sheria ya mipango ya matumizi ya ardhi, sheria namba 6 ya mwaka 2007. Sasa ile iko tofauti kidogo.
Hii inasimamiwa na ofisi gani?
Inasimamia kwanza kuna ardhi ya kijiji inasimamiwa na ardhi na kijiji chenyewe.
Ndio.
Lakini kuna ngazi inayofuata, kuna halmashauri ya wilaya yenyewe kama ni mamlaka ya upangaji ile sasa inasimamia ardhi yote ya wilaya. Lakini kikubwa kinacholengwa hapa ni ile ardhi ya kijiji ambayo inaenda kupangwa na kumilikishwa. Kwa hiyo msimamizi mkuu kule ni serikali ya kijiji ama halmashauri ya kijiji.
Wao pia wanatoa hati?
Wao wanashiriki kwenye mchakato huu wa hati miliki ya kimila. Wanaandaa kwa hatua zile za chini wakisaidiwa na maafisa ardhi wa halmashauri husika.
Ndio.
Lakini ikishafika hatua fulani ni lazima ije kwenye halmashauri husika. Afisa ardhi mteule anaendelea na zile taratibu za umilikishaji. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo yako vijijini, vijiji vinaandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi.
Ndio.
Sasa mjini tunasema mchoro wa mipango miji, lakini vijijini tunasema ni mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Sasa mipango hii inatenga maeneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Maeneo ya kilimo, maeneo ya mifugo, maeneo ya mashamba, maeneo sijui ya uwekezaji, maeneo ya makazi. Alafu akishaandaa hii mipango, kwenye hiyo mipango sasa, lakini kuna vitovu vya vijiji ambavyo vimeiva kwa ajili ya kuvikatakata viwanja.
Ndio.
Wanaandaa mipango kina ya vitovu vya vijiji. Alafu baadaye sasa kule tunaandaa hati miliki za kimila, kwa sababu ile ni ardhi ya kijiji. Ila kama kuna uwekezaji mkubwa ambao mtu anataka kuufanya, mara nyingi tunamshauri afanye taratibu zinaitwa uhawilishaji.
Ndio.
Yaani abadili sasa usimamizi wa ile ardhi ya kijiji kuwa ardhi ya kawaida kama alivyosema kamishna, ili aweze kupata ile hati ya kupewa ama hati ya kugawiwa.
Ndio.
Kwa mtaani tumezoea wananchi wetu wanasema hati ya kiserikali. Lakini kwa huyu ambaye atapata hati miliki ya kimila, zile taratibu zinaishia wilayani kwa afisa ardhi mteule. Akishaisaini ile hati ya kimila, basi mwananchi anaenda kuchukulia hati yake kwenye ofisi ya ardhi ya halmashauri husika. Lakini huyu ambaye amehaulisha ardhi yake sasa anataka isimamiwe na kamishina wa ardhi, atafuata ule utaratibu kama nilivyoueleza.
Ndio.
Maana sasa hii ni ardhi ya kawaida, hata hati atakayopewa sio ya kimila tena, ni hati ya kugawiwa. Kwa hata msimamizi sasa atakuwa ni kamishina wa ardhi.
Kamishna, tueleze kuna utofauti gani kati ya zile hati za hati miliki za miaka ya 33 mwaka miaka 99 na hati za kimila?
Okay, asante. Kwenye utofauti wa hizi hati za miaka 33, miaka 66 na 99 na ya kimila, kwanza kama tulivyosema hapo awali, hizi zenye ukomo wa miaka ziko mijini au kwenye ardhi ya kawaida.
Ndio.
Lakini hizi za kimila, hatimiliki ya haki ya kimila zenyewe ziko vijijini.
Ndio.
Hizi kisheria, hizi hati zote zina hadhi sawa. Zina hadhi sawa kwa sababu zote zinatokana na kwa mujibu wa sheria ingawaje zinasimamiwa na sheria mbili tofauti.
Sawa.
Lakini ukija kwenye kwanza hii ya mjini ambayo ni 33, 66 mpaka 99, sheria inasema kwamba kamishna wa ardhi atatoa ardhi kwa kipindi kisichozidi miaka 99. Sasa kulingana na eneo na mipango iliyopo, ndio maana unakuta kuna ardhi inapewa miaka 33, nyingine miaka 66, miaka 99. Unaweza kuimagine kama ardhi ambayo inatolewa kwa matumizi ya viwanda itakuwa ni ngumu sana kumpa mwananchi miaka 33 kwa sababu itakuwa ni michache.
Ndio.
Lakini hasa kwenye matumizi ya makazi na tunatoa miaka 33, lakini kuna sehemu nyingine tunatoa miaka 66, lakini hasa tunachokiangalia ni kwamba matumizi yake. Kwa hiyo kwenye maeneo ya viwanda sana tunatoa miaka 99, lakini kwenye makazi sana sana tunatoa miaka 33 na sehemu nyingine miaka 66. Lakini pia tunaangalia ni nini tunachofikiri. Inawezekana unaweza ukatoa eneo ukalipa miaka mingi, kumbe hilo eneo baada ya miaka michache litabadilika kabisa.
Yeah.
Litabadilika kabisa. Kwa hiyo mipango inavyobadilika, miji inavyobadilika, basi na mipango huwa inabadilishwa. Sawa?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo unakuta labda mji fulani ulikuwa tunasema labda umechakaa, kwa hiyo tunakwenda kubadilisha. Kwa hiyo hii inasaidia kwamba mji fulani ukiwa kipindi fulani labda ulipewa hati za miaka 33. Kwa hiyo miaka 33 unakuta labda huo mji ushabadilika. Kwa hiyo inawekwa mipango mingine. Kwa hiyo wale wananchi wanavyohuisha zile miaka yao, basi unakuta wanapata na masharti mengine ya kimji.
Sawa.
Lakini ukija kwenye ardhi ya kimila, hizi hati za kimila zenyewe zinatolewa kwenye ardhi ya vijiji kama tulivyosema, na hazina ukomo.
Ndio. Ndio.
Haki ya kimiliki ya kimila kwa mwanakijiji wa asili inakuwa haina ukomo. Lakini kwa wale ambao ni wanakijiji wasio asili, na wenyewe wanapewa haki miliki ya kimila isiyo ya asili, yenyewe inakuwa na ukomo.
Ndio.
Kwa tofauti yake kubwa ndio hiyo kwamba hii inatoka mjini na hii inatoka katika ardhi ya vijiji.
Sawa. Sasa nini wajibu wa mwananchi baada ya kupewa ile hati? Mwananchi ana wajibu gani baada ya kupewa hati?
Sawa. Mwananchi baada ya kupewa hati, wajibu wake mkubwa kwanza umetajwa katika ile hati. Katika hati tunazotoa, hati zetu huwa zina masharti. Sharti la kwanza, mwananchi anatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi.
Ndio.
Kwa maana kwamba ardhi ya hii inatokana na kwamba ardhi ya Tanzania tulisema ni mali ya umma.
Ndio.
Kwa hiyo mwananchi aliyepata fursa ya kutumia ardhi ni kama mpangaji. Kwa hiyo wewe uliyepata fursa ya kuwa na hati ni kama umepangishwa na serikali. Kwa hiyo kila mwaka lazima ulipe kodi ya pango la ardhi kila tarehe 1 mwezi wa 7. Sawa?
Kila tarehe 1 mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 lazima ulipe kodi ya ardhi.
Ndio.
Lakini huo ni wajibu wa kwanza. Wajibu wa pili wa mwananchi alipewa ardhi, hati, imeelezwa kabisa kwamba anatakiwa kufata taratibu za ujenzi kama alivyoeleza afisa mpango miji.
Ndio. Ndio.
Mji unakuwa umepangwa, kuna zile ramani za mipango miji, kwa zile zinaeleza anatakiwa aweke matumizi gani, au kama ni viwango vipi vya ujenzi vinafuatwa katika lile eneo. Kwa hiyo mwananchi anatakiwa afate maelekezo yaliyoko kwenye hati yake kwamba anatakiwa kujenga ndani ya kipindi fulani.
Ndio.
Sana sana hati zinasema kwamba ndani ya miaka 3, miezi 36, unatakiwa uwe umehakikisha umejenga. Lakini pia anatakiwa kufuata utaratibu wa kupata vibali vya ujenzi kutoka kwenye mamlaka za upangaji ambazo ni halmashauri. Kwa hiyo mwananchi ana wajibu wa kwamba eneo lake alilopewa aandae michoro ya ujenzi, yani ile ya usanifu majengo, apeleke kwenye halmashauri.
Ndio.
Halmashauri ina utaratibu wake wa kufata kukagua ile michoro kwa kulingana na masuala ya afya, mainjinia, watu wa zimamoto, kuna watu wa mipango miji wanaangalia kile anachotaka kufanya mwananchi.
Je, kinaendana na kanuni na sheria ya eneo lile na usalama? Kwa hiyo wanakuwa wanaangalia. Kwa hiyo pale mwananchi atapewa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo ni wajibu wake kwamba wewe uliyepata hati lazima uende ukapate kibali cha ujenzi ndipo uanze ujenzi. Lakini wajibu mwingine wa mwananchi ni kusimamia, kuzingatia masharti aliyopewa katika ile hati. Kwa sababu katika hati zile tunazotoa zinaeleza kabisa kwamba eneo hilo litatumika kwa matumizi yapi. Mchoro wetu wa mpango miji ulivyobuniwa ulisema hapa itakuwa makazi, hapa itakuwa makazi na biashara, hapa zitakuwa biashara. Kwa hiyo wewe uliyepewa, kama mtu, kama mwananchi amepewa eneo kwa ajili ya matumizi ya makazi, basi anatakiwa, ni wajibu wake kulinda yale, kuzingatia yale masharti aliyopewa.
Ndio.
Kwa hiyo na kufanya maendelezo kwa mujibu wa matumizi yale aliyopewa. Lakini wajibu mwingine wa mwananchi ni kulinda zile alama za zilizowekwa kwenye kile kiwanja, beacons, au kulinda ile ardhi yake.
Ndio.
Huo pia ni wajibu wa mwananchi.
Hapa nalinda vipi?
Sasa kama mtaalamu alivyosema kwamba katika ile hali ya kupima viwanja huwa tunaweka alama, tumeweka beacons, tumeweka nondo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mwananchi anatakiwa kuhakikisha zile alama hazitolewi. Ndio.
Sawa, tumezungumzia pia pango la kodi ya ardhi na huu ndo msimu wenyewe wa pango la ardhi. Mwananchi afanye nini kufuata utaratibu wa kulipia pango hili la ardhi?
Asante. Kama sheria inavyosema katika kwamba kila tarehe 1 mwezi wa 7 ni mwananchi anatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi. Mwananchi anachotakiwa ni kupata makadirio yake ya kodi ya pango la ardhi na kufanya malipo. Kwa hiyo serikali imerahisisha baadhi ya vitu.
Ndio.
Mfano kama kwa sasa wananchi wameshatumiwa message. Wale ambao sisi Wizara ya Ardhi katika usimamizi wa ardhi tuna mifumo ambayo tunatumia. Kwa hiyo kwa wale wananchi ambao katika mifumo yetu kuna namba za simu, basi wameshapata ujumbe wa kwamba wanatakiwa kulipa kodi ya pango la ardhi, na hizo message ziko kwenye simu zao zikieleza kiasi gani ni kiwanja namba ngapi, jina la kiwanja namba ngapi, kitalu gani, eneo gani na kiasi gani anatakiwa kulipa na jina lake limesemwa pale.
Ndio.
Hiyo ni njia ya kwanza ambayo mwananchi amepata bili. Lakini njia ya pili ni kuja katika ofisi za ardhi aidha za mkoa au za halmashauri na kuomba bili, mwananchi anaprintiwa, anaweza kulipa. Lakini njia nyingine ni kufanya makadirio kwa njia ya mtandao. Mwananchi anaweza kwenda kwenye website yetu kama alishawahi kupata bili, kuna namba huwa tunaita lot ID number. Kwa hiyo ukiingia pale kwenye website yetu kuna sehemu inasema huduma za mtandaoni. Ukiingia kwenye huduma za mtandaoni, basi mwananchi anaweza kwenda, kuna kipengele kinasema kadiria kodi ya kiwanja, kuna fomu itakuja pale, mwananchi ataijaza kwa zile taarifa alizonazo, basi akisubmit inamletea makadirio na anaomba na control number anapata pale, basi mwananchi anaweza akalipa kodi yake. Lakini njia nyingine ni njia ya kutumia ujumbe mfupi, ya kutumia namba tunaita nyota 152 nyota 00 hashi. Hiyo nayo mwananchi akitumia, kuna kipengele cha malipo ya serikali ambayo ni kwa ajili ya malipo ya serikali. Kwa hiyo atakwenda kwenye kukadiria kodi ya kiwanja, itampa utaratibu mzima, basi anaweza kwa kutumia taarifa zake za kiwanja anaweza kupata makadirio ya kodi ya kiwanja na akalipa kodi ya kiwanja.
Kuna muda wa mwisho ama kuna muda maalum wa mwisho kulipia kodi ya pango la ardhi?
Ndiyo. Kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 fungu la 33 yenyewe inasema wazi kwamba kodi ya pango la ardhi litalipwa kila tarehe 1 Julai. Kila ifikapo tarehe 1 Julai unatakiwa kulipa kodi ya ardhi. Na kodi hiyo imepewa kipindi cha kulipa ni miezi 6, yani kuanzia sasa Julai mpaka Desemba 31.
Ndio.
Baada ya Desemba 31 kodi hii inaanza kutozwa riba, kwa maana kwamba umechelewa.
Kuna kunyang'anywa kiwanja ama jengo ama adhabu yoyote tofauti na hiyo uliizungumza hapo?
Ndio. Kwa mujibu wa sheria, unapovunja masharti uliopewa ya umiliki wa ardhi, inaweza ikapelekea kupoteza uhalali wako wa kumiliki ardhi hiyo. Ndio.
Kwa maana yake inakuwa sio ya kwake tena.
Ndio, kwa mujibu wa fungu la 46 mpaka 48 nafikiri inaeleza kwamba unapovunja masharti yote, unapovunja, tunaweza kumshauri rais kunyang'anya hiyo miliki. Yeah.
103.6 Radio Qiblatain FM.